Simama basi. Ehe, endelee.
Naitwa Mwanahawa, hii ndio maabara yetu.
Mwanahawa nani?
Mwanahawa Abdi Saidi. Hii ndio maabara yetu.
Twende kwenye vifaa vyako sasa.
Kuna wakati hematology inapima seli za damu. Hii ni mashine ya chemistry inapima maini na mafigo. Hii imeunganishwa pamoja na hii desktop hapa. Na hii hapa ni centrifuge mashine inatenganisha seli za damu. Kuna mashine nyingine ya microscope. Hii ni microscope. Hii tunatumia kupima vile mnavyoona watu wamepima na UTI na nini, ndio tunatumia hapa na kupima pamoja na malaria na vitu vingi vingi hapa. Ni mashine tu kuwepo. Kwa mfano hapa hatuna mashine za hormone, lakini tukiwezeshwa tuna uwezo wa kupima. Kwa hiyo tutakapoletewa mashine yoyote, kwa sababu ni wataalamu na tumesoma, tuna uwezo wa kupima.
Naam, kwa.
Lakini sisi tumefaidika, tunapima hizo seli za damu, tunapima hivyo maini na mafigo, ambapo ukienda katika kituo chingine huwezi kukuta. Kwenye kituo cha afya zaidi utakuta katika hospitali kubwa. Kwa majina naitwa Mwanahawa Abdi Saidi, ni mtaalamu wa maabara Mtandi HC. Katika kituo chetu tuna mashine mbalimbali. Tuna mashine ya hematology ambayo inatumika kupima seli za damu. Pia tuna mashine ya chemistry ambayo tunapima maini na mafigo. Pia na tuna centrifuge ambayo tuna separate sample kati ya seli na plasma au seli na serum. Pia tuna microscope ambayo hii tunatumia kupima urine, kupima malaria na vitu vingine.
Usingizi. Si unajua tuna upungufu wa maafisa wa usingizi eh? Hospitali yetu dokta tunao wangapi? Inatosha?
Hapa hatuna.
Hatuna eh? Lakini tutampata.
Ila Mkomaindo pale wapo.
Hii ndio mashine yetu ya dawa ya usingizi. Elezea basi daktari. Sema tu mashine yetu ya dawa.
Hii ni mashine ya usingizi kwa ajili ya kutoa dawa za usingizi, anesthetics machine.
Na wewe jitambulishe jina na ni nani?
Mimi naitwa Dr. Nelson Kimaro, ni kaimu mganga mfawidhi wa kituo cha afya Mtandi.
Lakini Mtandi ni kituo kikubwa na tunashukuru sana serikali katika kuboresha afya. Sisi kama halmashauri ya mji tunajivunia kuwa na kituo hiki. Lakini vile vile niseme ndio kituo cha mfano, kwa sababu halmashauri ya mji ndio tuna kituo cha afya kimoja na hospitali